Madini, Msanjila yuko wapi? Yuko? Na Doto yuko? Doto hayuko? Yuko bungeni? Ah, okay. Karibu tukaa tu. Kwenye madini kuna mambo matatu nadhani makubwa. La kwanza ni ubia na makampuni ya nje. Najua tuna ubia na Barrick kupitia Twiga, lakini ndani yake changamoto ni nyingi. Kuna masuala ya kodi hayajakaa vizuri, kuna masuala mengine mengine hayajakaa vizuri. Tusifike pahali tukaoneshana misuli. Sisi ndio wahitaji, na kupitia mfumo ule tunafaidika. Kwa hiyo hebu twendeni tukaunyooshe. Na hili linawagusa pia watu wa Wizara ya Fedha. Huko kwenye makodi huko. Kama kuna makodi ambayo hamwezi kusamehe kwenye level yenu, pandisheni juu. Serikali ikae, tujadiliane, za kusamehe tuzisamehe, lakini tuende mbele. Lakini pia makubaliano mengine tuliyoingia, ile ya nickel na yale mengine, nyosheni yamalizike haraka, watu wachimbe, tunahitaji hizo fedha. Yakikaa pale ardhini tunajidai nayo, tunayo kiasi hiki, lakini yakichimbwa yatatufaidisha. Kwa hiyo naomba malizeni mambo ambayo yapo huko, zile nini wanasema kamati za nini, negotiation teams, hebu zimalize yale ambayo yapo huko ili tuanze kufanya kazi na nchi iweze kufaidika na hizi rasilimali. Kama kuna matatizo ya kisera, ya kisheria, semeni, leteni, tukaeni, tuyamalize ili mambo yaende. Lakini kuna swali pia la uchimbaji katika maeneo ya hifadhi. Hili ni madini pamoja na utalii Kijazi. Unajua kuna madini katika maeneo yako ya TANAPA, na wakati ule uliweka misuli hapa chimbiki hapa hapa amuingia, lakini uhifadhi tunautaka, madini yale tunayataka. Madini mengine ni muhimu kweli, kama helium kwenye sijui hifadhi gani kule, yapo, mchimbaji yupo, kila siku anagonga koko koko koko, mlango haufunguki, kila akigonga mlango umefungwa. Hebu tukaeni tumalize, pachimbwe. Tunayaweka pale ya nini? Simba sijui tembo nani hali yale. Ingekuwa wanayala tungesema tunapunguza share ya wanyama wetu, lakini hawali, yapo tu. Na kama ni kupunguza eneo, tuangalieni opportunity cost. Na ni cost ya kupunguza eneo la hifadhi au mbuga na cost ya kukosa kuchimba hayo madini. Twendeni tukamalizane na hilo, tulimalize ili tusonge mbele. Sawa? Katibu Mkuu Kiongozi, naomba unoti yote hayo, kwa sababu hawa hawaendi kukaa bila kuwashikia fimbo kidogo. Mererani. Mererani tumejenga ukuta kilomita ngapi sijui zile 20 na ngapi na 4 sijui 27, kuta la kweli kweli. Tukaweka na majeshi CDF yuko pale. Lakini ndugu zangu, madini yanatoka kama mwanzo. Madini yanatoroshwa. Tukibahatika kuliona linaoneshwa ili hapa na rais piga picha bonge la Tanzanite. Tunajua mabonge mangapi yamepitishwa chini kwa chini yakatoka? Hatujui. Lakini ndani ya Mererani kuna vitalu. Kitalu C kimewekwa akiba, lakini sasa kimeanza kuvamiwa. Nataka niseme sitaki kuona mkono wa mtu kwenye kitalu C. Walioanza kugawa vitalu kwenye hilo eneo, acheni, kina matumizi yake. Kina matumizi yake, na naomba mkasimamie. Kwa Mererani pale tuongeze ulinzi. Na ulinzi wa pale si ulinzi wa mabunduki ya CDF. Mnajua wenyewe jinsi ya kuwalinda wachimbaji wenu wasitoroshe. CDF analinda juu, watu wanatorosha chini ya ardhi, wanatokea huko kwa huko. Kwa naomba sana Mererani Mkapasimamie vizuri. Madini yetu haya ndio tegemeo letu kwenye nchi. Kwa tusipoyasimamia vizuri, tunaangusha wenyewe uchumi wetu. Madini mnafanya vizuri, mnaongeza fedha ndio, lakini je, mngeongeza usimamizi mzuri, fedha hizo zingeongezeka kwa kiasi gani? Pengine mngekuwa wa kwanza kwenye contribution ya taifa. Sasa hivi mko sijui wa pili, sijui wa tatu. Kwa hiyo simamieni vizuri zaidi.